Akikwambia usilie, anajua atakachokifanya kitakachofuta machozi yako. Sikia nikwambie, ndugu zangu, nimekuja kujifunza kwenye maisha, hata kama mwanadamu atakuhurumia vipi, lakini huruma ya mwanadamu ina kikomo. Tena mbaya zaidi, wakati fulani huruma ya wanadamu ina masimango juu yake. Watu wanahurumia ndio, lakini ndani ya huruma zao kama wanadamu masimango ni mengi. Hiyo ndio huruma ya wanadamu. Huruma ya wanadamu hata kama ikikuvisha mavazi haiwezi kuziba uchi. Huruma ya wanadamu hata kama ikikulisha haiwezi kukushibisha. Ndugu zangu, huruma za Yesu zinaendana na mguso tofauti. Huruma za Yesu zinaanza na matumaini, zinaishia kwenye uhalisia wa matumaini. Haishii kwenye pole, inaenda kwenye uponyaji. Haishii kwenye kugusa jeneza, inaishia kwenye kufufua vilivyo ndani ya jeneza. Kuna watu walituhurumia, amina, lakini ukweli ni kwamba huruma zao huenda hata saizi wanasema, kaka, mjomba, ndio mama, kaka, nimekubeba sana, kaka, pambana mwenyewe. Nimekuja kuwaambia hapana, tusiombe huruma za wanadamu, tuombe huruma za Yesu. Nimekuja tufanye ombi pamoja. Tumwambie Bwana, usinipite Mwokozi, unisikie. Unapozuru wengine usinipite. Sina ya kutegemea ila wewe tu. Wewe tu umfariji. Sina mbinguni wala duniani pote Bwana mwingine. Bwana, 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 naomba usinipite. Watu wananihurumia ya kwamba mimi ni mgonjwa, lakini wanaishia kunisindikiza hospitali. Hawana wanachoweza kufanya. Baba, tafadhali, napopita kuponya wagonjwa, mimi nami usinipite, niponye katika jina la Yesu. Usinipite Mwokozi. Unapodhuru wengine, na mimi usinipite.